Huyu ni amepata nafasi ya kwanza, huyo ni Ismail Yusuf.
Naam. Buka mshindi wa kwanza katika mashindano ya Ashabul Kahf Islamic Center. Mshindi wa kwanza juzuu 30 anapata Ismail Yusuf Hamadi, mwanafunzi wa madrasa Ashabul Kahf Islamic.
Hatari sana. Naomba Azhari.
Mshindi wetu wa kwanza amepata shilingi 2,200,000.
Takbir!
Abdurrahim Abubakari, mshindi wa pili juzuu 30 anapata zawadi ya pesa taslim za Kitanzania, pesa za Kitanzania taslim shilingi 1,300,000 keshi.
Takbir! Ndio. Sheikh si hatari. Ndio. Ndio.
Takbir! Anapata na tuzo ya kitaifa toka Ashabul Kahf Islamic Center ya mshindi wa pili juzuu 30.
Hatari sana. Takbir! Shekhe.
Takbir!
Tunaingia.
Tumeisahau Qur'an wote, mimi na nyinyi tumeisahau Qur'an, na kwa sababu sijui, hatujui thamani yake au vipi? Ushahidi nini? Hata mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hivyo, inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura, kwa hakika kaumu yangu au umma wangu wameichukua hii Qur'an kama ni kitabu kilichotupwa cha historia tu.
Takhadhu mahjur.
Tumeona leo Sheikh amezungumza hapa mengi, walimu leo hawana thamani ambao wanasomesha Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu tumetupa kitabu kitakatifu cha Qur'an. Amesema hapa kwamba katika watu ambao wanaonekana madhalili wakubwa ni wale watu ambao wanafundisha Qur'an. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Sheikh wangu hapa, amesema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, mbora wenu, mbora wenu.
Sallallahu wa allama.
Kama hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah amesema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana.
Uswatun hasana.
Hicho ndio kigezo chema. Anasema mbora wenu basi ni yule ambaye amesoma Qur'an na kuifundisha.
Sahih. Sahih.
Sasa leo huyo ndio hana thamani. Basi shekhe wangu huyo, siku moja huyo mwalimu wa Qur'an aje nyumbani, nataka kutumia mchumba wako, kazi yako nini? Mwalimu wa Qur'an, mwalimu wa chuo, nasoma Qur'an. Oh, basi tusubiri kwanza, maana mtoto anasoma kwanza, wazee mpaka wakutane kwanza. Kwa nini anafundisha tu? Maana anaonekana huyo ndo mtu ambaye thamani yake nini? Ni ndogo. Lakini aje hapa mtu, mimi mhasibu, mimi tu naweza kuyamaliza yote. Mzazi huyo, watu wanaitwa siku hiyo hiyo. Jamani, tusiwadharau, tuwaheshimu sana. Sayyidina Ali anasema kwamba mtu alomfundisha herufi moja tu basi halali ya kichwa chake, halali atafuta kufanya, kama atachukua atafanya nini. Hii jamani ndio Qur'an. Tuweni tayari jamani kujifunza Qur'an na tusiwe wavivu wa kusoma Qur'an. Hivi leo kama sio mwezi wa Ramadhani, ukitaka kuhifadhi fedha yako isichukuliwe na watoto au watu wengine, fungua tu, weka mle, nyosha mle, hata kumi kumi ngapi, hazionekani hizo, kwa sababu hakuna mtu anaenda kufungua hicho kitabu. Wewe jaribu tu kuweka mle. Mimi nimefanya hivyo hilo zoezi, na wewe jaribu kufanya, weka tu mle, basi mtoto na wengine waliofuata hawachukui, kwa sababu hawaendi kufungua kile kitabu. Jamani, tujifunze Qur'an. Mashaikh wetu wamesema hapa kwamba Qur'an ni nur, na katika sura Al-Baqara Allah anasema ya mwanzo alif lam mim dhalika alkitab la raiba fi, hakina shaka ndani yake.
Mim dhalika alkitab la
Alafu huda linnas wa bayinat
huda lilmuttaqin.
ma. Hii ndio mwongozo wa watu. Hakuna jambo lolote au amali yoyote tutaifanya sisi bila kutumia vitabu vyetu au kitabu chetu hiki cha Qur'an. Tumeshaambiwa kusoma Qur'an. Ama katika jamii zetu inawezekana, shekhe wangu, wengine wakawa wako na mtazamo finyu kuhusu kuhifadhi Qur'an. Wapo katika jamii zetu wenye ujauzito wa mawazo hivi kidogo kwamba tukusanyika tukasoma Qur'an, Hii wako watu wa aina hiyo, Kwa sababu siwezi amini kwamba Waislamu wengi ambao wapo katika jamii zetu wakahudhuria watu wachache, hususan akina baba wenzangu. Tunaona kama elimu hii, kama alivyosema shekhe wangu, ni ya watoto ama wanawake. Hapana, sisi hasa ndio tumelengwa. Na kama utaangalia dhamairu zote ambazo zinatajwa, anayetanguliza ni mwanamume. Ya ayyuhalladhina amanu, hebu zisome hizo.
Zote ukizipitia hizo, nani ananadiwa hiyo? Huo mnada unakuja kwa nani? Kwa wanaume. Lakini leo sisi ndio ambao tuko nyuma. Na waombeni sana tujitahidi katika jambo la kusoma Qur'an. Na hii shekhe wangu inapelekea watu zile fikra zao zinaambukiza na vijana wetu leo, kwa sababu mtu anachukua akili yake, maarifa yake Mwenyezi Mungu aliyompa, badala ya kuyaweka kichwani anaweka tumboni. Na kwa kweli, kwa hakika kitu ambacho kinaingia katika tumbo ambacho si mahali pake kitatoka tu hicho. Wewe leo ukusanye mamilioni ya fedha au vyakula vizuri vizuri, uvikusanye, ukae na utumie, mwisho wa siku utaenda wapi? Utaenda jalalani tu.
Naam.
Utaenda chooni tu.
Sahihi.
Sasa tusichukue maarifa yetu, hasa kina baba na kina mama, tusichukue maarifa yetu tukayahamisha kichwani, maana tuna digirii nyingi, tuna vipaji vikubwa, lakini kwa bahati mbaya tunavihamisha huku tunavipeleka matumboni. Hili jambo ni baya kwa kweli. Tuache husda, tuwape vijana wetu nguvu, wafanye vizuri. Yaani mtu ambaye amejifunza Qur'an, tuna imani kubwa sana kwamba ndio atakuwa mtu mzuri kwenye maadili, atakuwa raia mwema, atakuwa huyo ni mtu mzuri na kesho kutwa atakuwa kiongozi wetu. Kwa sababu hata wazazi wetu siku hizo, labda shekhe wangu ndiye kwa hamchezi, lakini sisi kwa tukicheza kidogo, tunakaa hivi round pamoja, basi mnashikana mikono, tunaimba, mtoto akitaka soma mpeleke Qur'ani kwanza, kwa sababu ndiyo kila kitu, kama ulivyosema, chanzo cha kila kitu ni Qur'ani. Niwahusieni sana, kama ambavyo na mimi nahusia nafsi yangu katika jambo hili la kusoma Qur'ani. Ndio mwelekeo wetu, ndio mwongozo wetu, ndio mwanga wetu. Ni muhimu sana kujifunza Qur'an. Na baba, ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwapunguzie mama zetu majukumu makubwa. Maana yake wana majukumu makubwa sana kiasi ambacho shehe wangu hawezi kufanya ibada. Yaani tangu kutakapofika asubuhi wao wanapika futari, tangia kwa mawazo mpaka kwa vitendo mpaka usiku unaisha. Wana kazi kubwa sana hao, tuwapunguzieni majukumu. Bahati nzuri sijui wenzangu mko kama mimi, maanake mpaka ile daku aniamshe mama. Angalia majukumu aliyokuwa nayo makubwa, lakini mpaka daku kama hajaniamsha yeye, siku hiyo ndo daku imepita hiyo. Nakuja kushtuka kwa adhana. Kwa majukumu yao ni makubwa, tuwapunguzie. Hakuna haja ya futari kibao. Mihogo, ndizi, viazi, visheti, vitobwesha, sijui vinaenda vingine. Yaani mpaka wanachoka kabisa, wanakosa swala ya magharibi, alasiri, isha, kwa sababu wanashughulika na jambo hilo. Jamani, naomba tuwapunguzie na wao wafanye ibada, kwa sababu na wao wataulizwa siku hiyo.
Jina naitwa Haruna Mustafa Mbese, ni kaimu mwenyekiti wa taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center iliyopo eneo la Yombo Vituka katika wilaya ya Temeke katika mkoa huu wa Dar es Salaam katika nchi yetu hii ya Tanzania. Leo tarehe 24 ya mwezi wa 4 2021 tulikuwa na mashindano makubwa ambayo yamefanyika katika viwanja vya Argentina hapa leo. Tulikuwa na kundi la juzuu moja na kundi la juzuu 30 ambao walikuwa wamehifadhi msahafu mzima. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mashindano yetu yameenda salama, na pia kuwashukuru viongozi wa kiserikali wakiongozwa na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Suleiman Jafo. Lakini pia tulikuwa na viongozi wa kidini akiwepo chifu, naibu kadhi Sheikh Mkoyogole. Pia tulikuwa na mbunge wetu mpendwa kabisa wa wilaya yetu ya Temeke, naye alikuwepo, lakini na mkewe Jafo alikuwepo. Tunashukuru sana viongozi wetu ambao wameweza kuhudhuria na wadau wetu KC Development walikuwa wametusaidia na wadau wote waliotusaidia katika kufanikisha mashindano haya, lakini pia kamati ya taasisi ya Ashabul Kahfi, taasisi nzima kwa ujumla ambayo wamewezesha mashindano hayo kufanyika.
Naitwa Dorothy Kilave, ni mbunge wa jimbo la Temeke, nami nimejumuika hapa kuangalia mashindano ya Qur'ani. Kwa kweli nimefarijika, hasa watoto wadogo wamekuwa ni watoto ambao wanatamani kuwa katika dini na hata wamefikia kuwa washindi wakubwa sana. Na mimi niseme siku zote waendelee kuwa hivyo, na hata hivyo waendelee kutuombea kama taifa ili tuweze kuendelea kuwa na amani kama ilivyo amani katika nchi yetu.
Kwa majina ninaitwa Ismail Yusuf Hamadi tokea madrasa ya Ashabul Kahfi.
Najisikia furaha kwa kuwa mshindi katika miongoni wa washindi waliotokea hapo leo. Na waisiji vijana wenzangu washikamane na Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni mwongozo wa watu na ulimwengu kwa ujumla.